Leo wameona kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Feisal Salum, interview yake ambayo ameifanya kwenye media fulani hapa Tanzania. Imekuwa moja kitu ambacho kimemake headline sana, na muda huu basi tumepata wasaa wa kuzungumza na kaka yake mwenyewe. Labda pengine kuna vitu ambavyo Feisal hajavizungumza, huenda bro hapa ataviweka wazi hadharani kabisa. Bro, mambo vipi?
Safi tu, vipi?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida.
Nadhani leo wanakuambia ndiyo Feisal Salum Day.
Ni kweli nilisema tu itafika siku kijana mwenyewe ataongea na yale yake ya moyoni, kwa sababu wingi sana walikuwa wana doubt na kucomment kwamba kwa nini mwenyewe asiongee, unamuongelea wewe kwamba wewe kama nani. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe kadhihirisha na kuweka maneno yake hadharani, nadhani wote wamemsikia na kile kitu ambacho alikuwa nacho moyoni. Kwa hiyo nadhani wao wameelewa ni kitu gani ambacho kinamfanya mpaka yule mtu hataki kuchezea tena Yanga. Na kama wana flashback, kama wanakumbuka kipindi cha nyuma nilishawahi kuambia kwamba yule ana matatizo na Yanga, ana matatizo na mashabiki. Ila tatizo lake ni kwenye management, watu wakaona kama nawadanganya. Leo mwenyewe amedhihirisha na kuongea kitu kama hicho. Kwa hiyo wao wajue tu kwamba kijana yeye mapenzi kabisa ana kabisa kutokana na vitu alivyofanyiwa si vya kibinadamu.
Wengi wameanza kusikia voice ambazo zilikuwa zimevuja kueleza kwamba Feisal ilikuwa sio matakwa yake, amefanya kulazimishwa kuongea maneno hayo na watu ambao wanasimamia sakata lake.
Yule si mtoto mdogo kusema kwamba kulazimishwa kuongea vitu kama vile, kwa sababu kwenye interview lazima kuna vitu lazima ukiulizwa upangiliwe, unaulizwa vitu gani na vitu gani ambavyo unaulizwa ili kwenye nini, kwenye interview, kwa sababu kabla interview lazima kuna maswali lazima ataulizwa na ata nini. Kwa hiyo ile ni just discussion kabla ya nini, kabla ya hiyo nini interview. Kwa hiyo wao kile alichokisema yule ni sio kama alisema kitu ambacho sicho incorrect. Kile ni kitu incorrect ambacho kimetokea ndani ya nini, ndani ya ile nini sakata lake. Kwa hiyo wao tu watu wasizani kwamba eti kwamba anafundishwa sijui anaambiwa ajibu hivyo. Hamna kitu anachofundishwa kwamba hichi ajibu vile. Ni maelekezo tulikuwa watu wanapeana kwamba hivi na hivi inakuwaje hivi na hivi. Unajua kuna vitu vingine watu hawajui. Hizi kamera zina mambo mengi. Kuna mtu mwingine hajazoea kuongea mbele za nini, mbele za watu au mbele za kamera. Kwa hiyo kuna vitu lazima akumbushwe bana, kuna kitu fulani utaulizwa hivi na hivi na hivi lazima ujibu. Kuna kitu fulani utaulizwa hivi na hivi na hivi lazima ujibu. Ushanifahamu? Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima mtu awe anapangwa vizuri ili akifika pale ile ni interview aongee vile vitu ambavyo vilivyokuwa moyoni, kwa sababu mtu ana vitu vingi vya moyoni. Vingine mtu anaweza kasahau mambo mengi aliyofanyiwa. Ushanifahamu? Kwa hiyo vitu vingine lazima akiulizwa kama vile anajibu kutokana na nini, na yale matakwa. Kwa hiyo watu wasizani kwamba kuna video zimevujishwa au nini, kwa sababu watu waliokuwa pale kama walikuwa kuna siri ya kufanya hivyo na video kuvujishwa, watu wasingefanya vile wakaeka audio, kwa sababu kile kipindi wamemuita ili mtu afanyaje apate kuongea ukweli. Wewe huwezi kumuita kwenye mtu kwenye kipindi alafu hapo hapo eti unamfundisha vitu aongee ili kwamba kitu kionekane cha ukweli. Hakuna, hawezi kufanya kitu kama kile. Kwanza ni kitu ambacho hakina maana wala hakina mantiki. Kwa hiyo yeye hawezi kudili na sakata lake alafu akaenda kadanganya watu jamii kama vile inaonekana mtu anafanyaje, inakuwa mtu kwamba nini anadanganya nini umma, lakini yule ameongea kitu halisi na kitu alichokiongea pale kudiscuss ndio kile alichokiongea kwenye nini, kwenye interview yake. Kwa hiyo mimi sioni chochote kwamba amekuja amedanganya au amefundisha nini audio. Hata ukiangalia kwenye YouTube vitu ambavyo wanavyoongea na kile kitu ina play inaendelea na vitu vinasikika, sio vitu vya siri.
Feisal Salum na Yanga ni kwamba alikuwa hana mapenzi nayo toka zamani ama hii vipi? Kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho wengi wanajiuliza kwa sasa hivi na vile ambavyo ameviongea.
Actually wewe mwenyewe alisema kwamba Simba alikuja na ofa, Yanga alikuja na ofa, na Singida Big nini Singida ambao sasa hivi inaitwa Big Star walikuja na ofa. Alipokea ofa ya Singida milioni 18, lakini Simba alikuja na ofa milioni 25. Wewe unaonaje mtu mwenye mapenzi kukataa milioni 25 alafu anapokea milioni 10? Kuja maana ana mapenzi na nini? Na timu na vitu hivyo wenyewe sisi tunajua. Yanga kuna msimu ulifika Yanga ya bakuli na nadhani tunajua hicho kipindi hicho. Yanga ya bakuli ilikuwa bakuli kweli, wala si uongo. Na kama Yanga ilikuwa bakuli na kipindi kile mtu anacheza na struggle na hela haipo, hakuna hao wadhamini ambao wanaoita sasa hivi au akina nani wa GSM. Watu walikuwa wanapitia msoto na timu zetu za kibongo tunajua mtu anaweza kakaa kweli miezi mitatu, miezi minne hajalipwa mshahara, na kuna watu wengi tunawafahamu, ona vitu hivyo vinatokea. Je, wale ambao hawana nguvu?
Si ndio inatokea mtu anadhulumiwa haki yake. Kwa hiyo sasa yule kipindi kile ambacho hicho Yanga ambacho haina kitu, ndio hicho kipindi hicho ambacho manyanyaso na mateso yalikuja mingi, lakini yeye alivumilia kwa sababu ame be proud kwamba hichi timu naipenda na naipigania kwa jasho langu. Na ukiangalia hata hivyo baadaye alikuwa akionekana kile kiwango kinavyokuwa, kwa sababu yeye Feisal asingepata jina kukua pasi na nini na Yanga. Na mwenyewe nimekiri kwamba Yanga imenifanya mpaka leo kufanyaje ikawa naitwa Feisal Salum Feitoto kujulikana. Kwa hiyo yeye akuitusi wala kuifanyaje Yanga na wala hakuwatusi nini mashabiki, zaidi ya mashabiki wanamtusi yeye na hao watu wa nini watu wa Yanga wanamtusi yeye kuonekana hana maana. Lakini tusijaji kitu pasi na kitu kufanyaje kukijua. Mtu anakwenda kama hivyo mkataba wake unakwenda unamletea mkataba unamsainisha Kiingereza, hata kama sawa yule mtu ana management na nini, lakini mkataba unamsainisha mtu vipi Kiingereza? Yule amesaini kwa sababu watu wengi wanasema makosa. Kwa nini usingemwita mtu akapata ushahidi? Yule alisaini kutoka na ajua kwamba hii timu ni timu yangu na ni timu pendwa na hawezi kunifanyia ubabaifu wowote, ushanifahamu? Hata kama afanyaje hawajui hicho nini hicho Kiingereza, akasaini. Lakini pale pa kusaini akasema bana, katika kusaini kwangu mikataba hiyo hiyo miaka miwili, wewe unakwenda kwanza. Hapo ni kosa la kwanza kumfanyia mtu kumfanyia kitu pasi na nini na ridhaa yake. Yeye ametaka mikataba miaka miwili, unamwekea miaka minini mitatu. Hapo ni kosa alilofanya nini alilolifanya, na akajua kafanya kosa, ndio maana hata Fei kitu kile kinampain na kinamuumiza. Ndio maana katika statement yake akasema kwamba hata Engineer Hersi kama ataondoka pale Yanga, mimi nitaweza kurudi. Kwamba mtu ana nini, ana jealous na nini na ile timu, lakini kama yupo yule mimi siwezi kurudi kwa sababu vitu vile alivyofanyaje alivyomfanyia. Pasi na hapo mtu anakuja kusema anauza mechi, anafanyaje? Mtu anauza mechi, anafunga mabao kabisa ya kuiokoa timu. Leo hii mnasema Beauty Beauty kafunga bao, nani alifunga? Alifunga Ntibanzokiza au alifunga nani pale Mkokotoni? Sasa alifunga Faisal. Lakini angekuwa yeye anahujumu timu au anauza mechi, si angekuwa anacheza tu under performance. Lakini anacheza kwenye ile nini straight performance, kwa sababu ana machungu ya timu na anafunga timu nzuri. Nakumbuka hata hiyo mechi aliyosema kwamba alilia mpaka hawa kina nani wa Adeyuni, wakina hawa nini yule nani yule Makame Abdulazizi, wakawa wanamnini wanampoza, alikuwa analia kweli ile mechi, kwa sababu kutokana na yale maneno ambayo yanaongewa, ile mechi inaonekana kama afanyaje aliuza kweli. Na kweli ile mechi walifanyaje, alidraw, na nafasi ilikuwa na watu wengine ili wafunge. Hata ukiangalia hata kwenye mechi za nini kwenye nchi za wenzetu, nchi za wenzetu mtu unakuta Mesut Ozil ana nafasi ya kufunga, lakini anampa pasi nani striker Olivier Giroud afunge. Ile ni kawaida, lakini mtu vile anafanya jambo lile anaonekana afanyaje amekataa, amefanyaje, amehujumu nini timu. Kwa hiyo watu waangalie vitu vingine, wasijiongelee. Na mtu ameongelea vile vitu vya moyoni. Mlitaka aseme kwa sababu ulikuwa nikisema mnasema mwamsemea, ngoja aseme mwenyewe. Anasema mwenyewe, mwasema anafundishwa maneno, afanyaje aje ongea ukweli. Sasa mnataka aseme na nini? Ataseme na tarumbeta mjue kwamba aongea na kweli, au aje atoe mapembe kama hivyo akimbie kama ana wazimu ndio aonekane yale maneno aliyoongea ni ya kweli. Lakini vitu mtu anaongea vitu vya kweli kutoka moyoni. Alafu end of the day mtu unakuja kumtukania wazazi wake, unakuja kumfanyia nini? Hilo si jambo la haki.
Wiki chache zilizopita President wa Yanga alizungumza kwamba Feisal Salum ni mchezaji ambaye ana nidhamu sana ndani ya Yanga. Hakuwahi kuona nidhamu ya Feisal ikishuka pale Yanga. Lakini leo Feisal amekwambia kwamba rais wa Yanga anadharau, hapokei simu zake, lakini pia hata mwekezaji wa Yanga GSM Ghalib naye pia anadharau, hapokei simu zake, na ndio kitu ambacho kimemfanya mpaka sasa hivi hataki tena kurudi ndani ya timu ya wananchi Young African. Hii vipi?
Anasema pretending bad thing. Mtu anaweza kupretendia kitu alafu baadaye kumbe yuko against na hicho. Hata hao waliosema au wao ambao waliita hiyo Yanga takataka au wao waliita hilo kombe la nini losers, hao leo wanakuja kuulizwa wanakana. Hicho ni kitu cha kawaida. Ushanifahamu? Kwa hiyo yule alisema kweli katika press yake kwamba huyu mtu ana nidhamu, ana nini. Mtu kutaka kujisafisha unajisafisha ili wewe usionekane nini mbaya. Baadaye sasa yeye Feisal, kwa sababu alishamuita vikao vingi, alishamuita mambo mengi kuongea naye, kwa sababu yale mambo yakiitwa aziti kamera aziti nini, watu wanakuwa secret, wafanyaje waongee. Hata hizo video na nini unazosema yeye mwenyewe pia anazo. Ushanifahamu? Na hizo audio yeye pia mwenyewe anazo za kuongea wao. Mtu anasema kabisa kwamba mtu ampokelei simu mpaka baadaye sakata limetokea ndo anakuja kumpigia. Hata mimi nisingekupokelea kwa sababu wewe kipindi kile mimi nina shida, ili tusuluhishe ile jambo hamtaki.
Leo hii mnakuja kumchafua, mnakuja kumwambia kwamba yeye anadharau ana nini. Kwa nini sasa na mtu nyinyi hamna shida naye, mwafu mwamwekea vikwazo, na yeye mwenyewe kishasema basi kwamba basi mtu ana haki ya kuvunja mkataba. Basi hizo kazi zote watu wangekuwa wanang'ang'aniwa, mtu ana miaka mingapi, hata kama aumu atakafanyaje, ang'ang'aniwa huko chumbani aletwa na nini na kitanda aenda kafanye kazi humo. Mtu sana anavunja mkataba. Ukishavunja mkataba, sheria mrudishie mtu kile ile mshahara ambao huo kipindi ambacho wa mkataba wako ambao ulebaki, umpe kile kiasi ambacho anapaswa nini arudishiwe. Lakini wao wewe wenyewe wanakuja wanamfanyaje? Wanambambikia kwamba nidhamu sawa nayo, alafu leo wanaonekana wamemtumia barua. Hivi just imagine unamwambia mtu ana nidhamu, alafu baadaye unakuja kumtumia barua umuite kwenye nini kamati yenu ya nidhamu kwamba hana nidhamu. Hivi ya kupa picha hiyo. Mtu ana nidhamu, umemwambia anayo nidhamu, alafu baadaye umtumia waraka kwamba hana nidhamu, tunamuita kwenye nini? Kwenye masaa yetu, kwenye nini kikao chetu, sijui kamati yetu ya nidhamu. Hivi ya jakileni. Kwa hiyo hapo ni kitu ambacho kinafanyaje? Kinaonekana kuna misconception hapo. Habari zao wanazozielezea sizo. Mtu anataka wewe uongelee majambo, ulisuluhishe jambo, nyinyi mnamletea madharau. Lazima mtu naye amind. Ushanifahamu? Mwamfanya vitu vya ajabu, mmoja kumsingizia uza mechi, alafu huyo ndo anasaidia. Alafu baadaye mnakuja kumuona mtu sio. Kwa hiyo mtu yule mapenzi anaisha. Hata mke kama uko naye kila siku anakufanyia visa, lazima mapenzi ataondoka, utatafuta mtu mwingine ambaye anakufariji. Kwa hiyo yeye ameona hili bora, it's over. Hakuna timu ambayo iko nyuma yake, hakuna nini. It's over to me basi. Kwani Yanga amecheza watu wangapi pale? Yanga amecheza watu wengi, wameondoka, wengine wamekuja, wameondoka wakarudi. Hicho ni kitu cha kawaida. Na yeye mwenyewe anaweza akaondoka pia, akitaka karudi, mapenzi akirudi tena, hamu ikirudi atarudi kama huyo mtu akiondoka, kwa sababu ile Yanga hawezi kukaa milele. Wamepita viongozi wengi, wamepita wachezaji wengi, leo hii hawapo, wamekuja wengine. Ushanifahamu? Na mpira ni about nini? Muda tu. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa wao wasimchukulie yule mtu na kumpakaza ili ifanyaje aonekane yeye ndo mwenye makosa, wakati wao wenyewe ndo mtu aliwapa option. Alafu baadaye mnakuja kumtukana bi mkubwa, mnakuja kumtukana mtu, mnakuja kuwaita watu mandazi, watu nini. Alafu nyinyi wenyewe pia mmezaliwa nao wao mama mnaoita kina mandazi. Alafu nyinyi mnategemea mtu roho yake kabisa irudi aje kuchezea Yanga, tena mwamuita, oh njoo kwenye mkataba tuje tumalizane au nini. Hivi kweli aje akilini mtu mwamdhi yake mumtukana mama yake, alafu tena aje kuchezea hiyo timu? Huo mtu sitakuwa mwenda azimu sasa. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Ndio.
Anakuambia kwamba hana tatizo na Young African na wala pia hana tatizo na mashabiki wa Yanga, lakini tatizo lake kubwa lipo kwa rais wa klabu Engineer Hersi. Akiondoka Yanga anakwambia mimi nitarudi tena kuchezea timu ya wananchi.
Ngoja nikuulize swali moja. Rais pale yule wa Yanga Engineer Hersi ndio kila kitu. Kwenye mikataba, kwenye kutafuta wachezaji, yes ndio kila kitu pale. Kwa hiyo yeye yule lazima awe na nini na uhasama naye, kwa sababu yeye yule hoja yake hawezi kupeleka kwa nani? Kwa Arafat, wala hawezi kupeleka kwa Ali Kamwe. Lazima mtafute Engineer Hersi. Bosi mwenyewe mkubwa anapata nini? Information kutoka kwa nani? Kwa Engineer Hersi. Ndio maana akaikuwa rais wa nini? Wa timu. Kazi yake yeye ni kufanyaje? Kuna manage na everything pale ambayo vinafanyika katika ile timu. Sasa yeye mtu anakufuata aliyekuwa mletea mama wa dharau, wamkwepesha kwepesha hela yake, mara umpeleke huku mzungushe hivi, mtu atakuwa na furaha naye. Ndio kitu kinachotokea. Ndio maana akasema mimi sina tatizo na Yanga, sina tatizo na mashabiki. Na nilipata kusema interview zangu za nyuma, kama watu wanaangalia wanafuatilia, nilishawahi kuambia kwamba huyu mtu hana tatizo na nyinyi, hana tatizo na Yanga wala nini, hata kesho aweza karudi. Lakini tatizo lake lipo kwa nani? Kwa uongozi, management.
Anakwambia hata leo Hersi akiondoka anaweza kuja kwenda kucheza hata bure Yanga.
Kwa sababu yule mtu ambaye yupo ambaye anamwekea vikwazo hayupo. Hata wewe ukiwekwa vikwazo kwenye nyumba fulani huwezi kwenda kukaa, lakini ukiwaambia bana yule mtu kahama, unaweza kwenda kupanga kwenye ile nyumba kwa sababu yule mtu wa vurugu hayupo. Kwa hiyo ndio hicho kitu kilichotokea mfano wake. Kwa hiyo yeye yule nani engineer akiondoka yeye aweza karudi, lakini kama yupo hebu mpeni stake zake basi afanye maisha yake mengine, kwa sababu msinganganie kitu. Basi kama kulipa hizo fidia alipe sijui milioni 500, milioni 100, mwambieni. Kwa sababu ule pale mwataka mtu atumikie mkataba. Kwa nini? Akirudi akipata na tatizo akifa tusemeje? Akija akapata matatizo mengine huko karudi kambini, nyinyi mtajibuje? Mtakuwa la kujibu hamna. La sasa sisi tutazani nyinyi ndio mmefanya nini? Mmefanya kitu kwa sababu mmemlazimisha arudi. Mwacheni, hata likimtokea la kumtokea wajue yuko nje ya nini? Yuko nje ya hiyo sehemu yenu.
Brother, unadhani kuna nini?